Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nambala, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God, the people of Nambala.
Asubuhi ya leo inayoelekea mchana,
This morning, as we are going to the afternoon,
ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu
I have every reason to thank God,
kwa sababu Mungu amekuwa mwema katika maisha yetu.
for God has been good in our lives.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tupungiane mikono.
Wave, please, wave.
This is not my first time to be here.
Hii si mara yangu ya kwanza kusimama hapa.
I've been here for the 10 days of prayer
Nilikuwa hapa katika siku 10 za maombi ambako tuliomba
where we prayed, and I see some faces which were there.
na ninaziona sura ambazo zilikuwa pale.
If you were there, please wave.
Ikiwa ulikuwa pale basi punga mkono.
Tuliokuwepo katika siku 10 zile za maombi tupunge mkono.
If you attended those 10 days of prayer, please wave.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu alifanya mambo makubwa katika siku 10 za maombi.
God worked wonders in those 10 days of prayers.
Jamani, wangapi walitendewa mambo makubwa?
How many were saw great wonders?
Binafsi nilibarikiwa sana kuwa katika kanisa hili la Nambala.
Personally, I was blessed to serve at the Church of Nambala.
And by that time you were not worship in this building.
Na kipindi hicho mlikuwa hamsalii humu,
Lakini sasa mnaabudia katika kanisa hili.
but right now you are worshiping in this very place.
Hayo ni maendeleo ambayo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo.
Those are the developments that we thank God for.
Kanisa la Nambala limekuwa ni kanisa rafiki kwangu.
Nambala SDA Church has been a friendly church to me.
Nina marafiki hapa
I have acquaintances here.
na wazee wa kanisa marafiki zangu hapa.
I have church leaders, my friends here.
Wako ambao naweza nikawataja kwa majina.
Some of them I can even say their names.
Yuko Elda Majogoro
We have Elder Majogoro,
ambaye sijamuona leo hapa,
whom I have not seen today.
lakini yuko Elda Mutaki,
And there is also Elder Mtaki
lakini yuko Elda Malongoza.
and Elder Malongoza.
Wazee hawa kwa kweli walikuwa mbaraka katika siku 10 zile za maombi.
These elders were blessings to me in those 10 days of prayers.
Walisema kwamba mimi nilibariki kanisa,
They said I blessed the church,
lakini mimi pia niseme kwamba nilibarikiwa na kanisa la Nambala.
but let me admit that I was blessed by Nambala SDA Church.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Miongoni mwetu ninaona nyuso ngeni,
Amongst us, I see new faces.
lakini hii ni kiashiria tu kwamba kanisa linakuwa.
But this is an indicator that the church is growing.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Asubuhi ya leo nimefanikiwa kushiriki katika darasa la ubatizo
This morning I attended the baptism class,
na pale tulikuwa tuna wageni.
and we had visitors.
I don't know for the other classes
Sijui kwa madarasa mengine
if you had the guests.
kama nanyi mlikuwa na wageni.
Hemu wageni waliotufikia katika ibada ya leo tupunge mikono.
May those guests for the service of today please wave.
Wageni, wageni.
Guests,
Yuko mama tulikuwa naye pale,
there was a woman we were with there.
punga mkono.
Please wave.
Yes, amina. Yuko dada pia.
Amen. There is also a lady, a young lady.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Tulifanikiwa kupata shuhuda mbalimbali
We were blessed with several testimonies
kutoka kwa watumishi wa Mungu hao waliotufikia,
from these God's children who came today,
ambao walikuwa wakieleza matendo makuu ya Mungu katika maisha yao.
who were testifying God's great wonders in their lives.
Nasi tuliposikia,
And when we heard them,
mioyo yetu ilichangamka
Our hearts were stirred
maana wanashuhudia matendo makuu ya Mungu
because they are testifying of the greatness of God that God has worked in their lives.
ambao Mungu amewatendea katika maisha yao. Naungana na mtunga Zaburi,
I join with the writer of the book of Psalms,
sema haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele.
saying, praise God for his mercies endure forever.
Wangapi wanamtukuza Bwana kwa sababu ya fadhili zake za milele katika maisha yetu?
Who are glorifying God for his mercies?
Nishukuru tena wahudumu wenzangu ambao wamepita,
Once again, I should thank my fellow presenter who have just presented,
ambao tulikuwa nao katika huduma. Bwana wabariki sana.
of whom we were together in service. May God bless them so.
Lakini in advance I want to thank the church pastor,
Pia nimshukuru mchungaji wa kanisa,
Pastor Fadhili Lubua,
Mchungaji Fadhili Lubua,
who assigned me to come and preach to this church.
ambaye amenipa nafasi ya kuja kusimama na kuhubiri kanisani.
Bwana ambariki sana.
Bwana, may the Lord bless him.
Ya, lakini katika kuja
But also in coming,
akasema basi nitakupatia ubavu wangu ili basi akusindikize.
he said, I'll give you my helpmate that he may join you. She may join you.
Kwa hiyo mama mchungaji wa mtaa huu
So, pastor's wife of this district,
tumewasili naye katika ibada ya leo.
we came with her together in the service of today.
Jamani, mnasemaje kwa ajili ya familia hii?
What do you say for this family?
Jamani, imebarikiwa kuwa na mchungaji ambaye ana maono.
You are blessed to have a pastor who has vision.
Muombeeni.
Pray for him.
Jamani, muombeeni.
Pray for him.
I myself,
Mimi peke yangu
I believe in prayer.
ninaamini katika maombi,
Because in prayer,
kwa sababu ni katika maombi
there is a lot of things that is happening.
kuna mambo mengi ambayo yanatokea,
Because the one whom we are praying
kwa sababu huyo tunayemuomba
is our Father.
ni baba yetu,
And he is not only our Father,
na si baba yetu tu,
he is our daddy.
yeye ni baba yetu kabisa.
Baba yetu wa karibu kabisa.
He is our closest father.
Jamani, wangapi wanamtukuza baba yetu wa karibu kabisa?
How many are praising our God, our dearly Father?
Asubuhi ya leo
This very morning,
tutapata fursa ya kutafakari neno la Mungu,
we'll go through the Word of God,
ambapo basi tutamsikiliza Mungu anatuambia nini asubuhi ya leo kupitia neno lake.
where we shall see what God would like us to tell us this very morning.
Tuliimba wimbo mzuri sana asubuhi hii katika ibada,
We sang so good song in the worship today,
lakini niwashukuru wanakwaya. Kwaya mbarikiwe sana.
but I should thank choir.
Kuna wimbo mmeimba wakati wa sadaka umenibariki sana.
The song you sang at the time of offering blessed me so much.
Jamani, Bwana wabariki sana wanakwaya. Ya, nadhani wimbo huo mtaurudia tena mchana.
I hope that song you'll have to repeat it in the afternoon.
Ya, wimbo mzuri sana.
It is such a good song.
Basi twende tutaimba wimbo namba 68
We shall sing song number 68
kati mpiga kinanda akiwa anatupigia kinanda.
while the pianist is helping us.
Ya, wimbo namba 68.
Song number 68, Swahili Hymn Book,
Unapoimba wimbo huu,
Christ in Song. As we sing this song,
uimbe kwa tafakari.
sing with contemplation.
Kwa nini kwa tafakari?
Why contemplating?
Ni katika tafakari
It's in contemplation
ambapo tutaweza kuelewa wimbo huu.
that we can understand the real meaning of this song.
Lakini kama utaimba tu bila kutafakari,
But if you'll sing without contemplating,
unaweza ukawa unaimba tu kama mashairi ambayo hayana maana katika maisha yako.
you may be singing just like the normal poems.
Wimbo nambari 68.
Song number 68.
Umtetee Mungu Pepo kali za vuma, mwamba ni pekee pana nguvu, dhambi ikilemea, tusimame imara katika mwamba, wa Kristo pekee.
Mwamba
Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Tetee haki kwa bidii, kwa moyo mnyofu wa imani, mwamba ni pekee utashinda wingi wa upotovu. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Kitabu cha Danieli 3 mstari wa 16
The third chapter of the book of Daniel,
mpaka mstari wa 16 mpaka wa 18.
16th verse through 18.
Unaweza ukafika hapo.
We can join together there and read.
Biblia inasema,
The Bible says,
ndipo Shadraka na Meshaka na Abednego wakamjibu
Shadrach, Meshach, and Abednego answered the king.
wakamwambia mfalme,
Answered the king,
Ee Nebukadneza,
Nebuchadnezzar,
hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
we have no need to answer you in this matter.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
If it happens, our God whom we serve
aweza kutuokoa na tanuri liwakalo moto,
is able to deliver us from the burning fiery furnace,
naye atatuokoa mkononi mwako, e mfalme.
and he will deliver us out of your hand, O king.
Bali kama si hivyo, ujue,
But if not, let it be known
e mfalme,
to you, O king,
ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako,
that we will not serve your gods
wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
or worship the golden image which you have set up.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba wa mbinguni,
Our Heavenly Father,
tunakushukuru kwa nafasi hii nyingine uliyotupatia.
we thank you for this opportunity that you have given us.
Tunaomba Roho yako Mtakatifu akatujae kwa wingi
We pray that your Holy Ghost may overwhelm us,
ili tuweze kulielewa neno hili
that we may understand this word,
na kupata ujumbe sahihi uliokusudia tuweze kuupata,
and that we may have the good track of the subject that you wanted us to learn today,
ili Bwana kupitia ujumbe huu
so that through this message,
nafsi zetu zikapone.
our hearts and soul may be healed.
Katika jina la Yesu, amina.
In the name of Jesus, amen.
Sura ya 3 ya kitabu cha Danieli
The third chapter of the book of Daniel
ni sura ambayo ina kisa ambacho tunakifahamu,
is a chapter with a familiar story,
ambayo tunaifahamu sisi wote.
a very familiar story.
Si watoto tu,
Not for the children only, even the grown-ups.
bali hata watu wazima tunakifahamu kisa hiki
We will understand this story
katika kitabu hiki cha Danieli sura ya 3.
in the third chapter of the book of Daniel.
Kitabu cha Danieli kwa ujumla
This book in general
ni kitabu ambacho ni kimegawanyika katika sehemu kuu mbili.
is divided into two major parts.
Sehemu ya kwanza
The first part
ni sehemu ambayo inazungumzia historia ya matukio,
is the history part.
lakini sehemu ya pili ni sehemu ambayo inazungumzia unabii,
But the second part is the part about the prophecy.
yaani mambo ambayo yapo kiunabii,
Are the things which concerns prophecy.
unabii ambao umekwisha kutokea
Prophecy that has been fulfilled
na unabii ambao utatokea.
and prophecies that are yet to be fulfilled.
Wangapi tuko pamoja mpaka hapo?
How many are staying with me?
Asante. Katika sura ya pili ambayo imetangulia kitabu cha Danieli sura ya 3,
Thanks. In the second chapter, which is the preceding chapter,
tunamwona Mfalme Nebukadneza
we see King Nebuchadnezzar,
ambaye alikuwa ni mfalme wa Babeli,
who was the king of Babylon,
anaota ndoto
dreams a dream
wakati alipokuwa amelala.
while he was asleep.
Ni ndoto ambayo kimsingi ilimfadhaisha,
It's a dream that disturbed him,
ndoto ambayo ilimfanya akanyong'onyea,
the dream that made him look down.
na si kunyong'onyea
But not only feeling down,
bali ilimsumbua pia hata akalazimika kutafuta watu wamtafsirie ndoto hiyo.
it disturbed him so much that he sought for people who may interpret the dream.
Tunafahamu masharti aliyoyaweka,
We know the conditions he set,
lakini mwisho wa siku mtumishi wa Mungu Daniel
but at the end of the days, God's servant Daniel
aliweza kutoa tafsiri ya ndoto hii
managed to interpret the dream
ya mfalme Nebukadneza.
of King Nebuchadnezzar.
Na Mungu alimsaidia Danieli
And God helped Daniel,
akaweza kupata maana ya ndoto hii
and that he understood the interpretation of the dream
na akaenda kuitoa mbele ya mfalme tafsiri ya ndoto hiyo.
and he spoke it in front of the king.
Lakini mfalme baada ya kupata tafsiri ya ndoto hii
But the king, after gaining the meaning of this dream,
ambayo ilikuwa ni sanamu kubwa
which was a very huge image
ambayo ilikuwa na madini mbalimbali,
of many precious stones,
ilikuwepo madini ya chuma,
it had iron,
lakini madini ya dhahabu,
there was gold,
lakini pia udongo ulikuwepo,
and there was also soil, but also there was silver.
lakini shaba. Yote hayo ni madini yaliyokuwepo katika sanamu hiyo.
All these were the stones that were used to make this image.
Lakini katika tafsiri ya ndoto hii,
But in the definition of the dream,
kitu ambacho kilimvutia Nebukadneza
what attracted Nebuchadnezzar the king
ni tafsiri aliyopewa ya kwamba yeye ni
was the meaning that he is the head of gold.
kichwa cha dhahabu.
He was the head of gold.
Hiyo ilimpatia kiburi,
That one made him arrogant.
akafurahia.
He was happy.
Hivyo katika sura ya 3
So therefore, in the third chapter,
Mfalme Nebukadneza anaamua atengeneze image nzima ya hiyo sanamu ya dhahabu nzima,
King Nebuchadnezzar decided to make the whole image
yaani kuanzia kichwa mpaka kwenye unyayo dhahabu tupu.
from the head to the soles of the feet of gold.
Na akaenda kuisimamisha katika uwanda wa Dura.
And he erected it at the plain of Dura.
Na alipoisimamisha
And when he had erected it, he made an announcement
alitoa tangazo ya kwamba watu wanapaswa waiabudu sanamu ile,
that all people ought to worship the image.
watu wakutanike katika uwe uwanda wa Dura
That people to be gathered at the plain of Dura, that they may worship this image.
waweze kuisujudia. Na wanahistoria wanasema
And historians says
ilikuwa ni kipindi cha tishio, kipindi anatawala mfalme Nebukadneza.
it was a scary times when he was ruling King Nebuchadnezzar.
Kwa hiyo alifanya tukio hili
So he made it
ili kuonyesha ya kwamba
to show that
yeye ndiye mtawala mkuu na mkubwa.
he is the greatest of all king, of all rulers.
Hivyo kitendo cha kuwaita watawala wengine waje katika uwanda huu wa Dura
So the act of calling us our leaders to come at the plain of Dura,
ili waweze kuisujudia na kuiabudu hii sanamu
that they may worship the image that he had erected,
ilikuwa ni kwa ajili ya kuwapima uaminifu wao na utiifu wao kwake.
was to measure their loyalty.
Basi alituma yule mpiga tarumbeta Mjumbe aliyopeleke ujumbe kwa watu waliotaka wafike pale
So he called he who calls people
ili aweze kuizindua ile sanamu
that they may gather, and he launched this image at the district of Babylon.
katika wilaya ya Babeli. Basi yule aliyetumwa akaenda,
So he that was sent went,
mjumbe akaenda
and he went
akapiga tarumbeta,
and made a sound of trumpet,
akaenda kupita katika miji na vijiji mbalimbali
and went through streets and cities
katika wilaya ile ya Babeli
at the district of Babylon and out of Babylon.
na nje ya Babeli pia. Alipofika aliwaambia
And when he reached there, he told them
ya kwamba mfalme anawatangazia ya kwamba
that the king announces that
tutakutanika katika uwanda wa Dura,
we all shall meet at the plain of Dura.
lakini tutakapokuwa pale,
But while at the plain,
mtakapoisikia sauti ya panda,
when you hear the sound of the trumpet, of the flutes, of the harp, of the musical instruments,
filimbi, kinubi, zeze, santuri na zumari
of all the musical instruments,
na namna zote za ngoma,
and of all manner of instruments,
ni lazima kuiabudu
you must worship the image.
sanamu ya dhahabu ambayo mfalme ameisimamisha.
You must worship the golden image that the king has erected.
Lakini utakaposhindwa kuabudu,
But if you fail to worship the image,
mtatupwa katika tanuru linalowaka moto.
you'll be cast in the fiery furnace.
Kwa hiyo kichocheo chao cha kuabudu sanamu ile
So what the motivation for worshiping this
ni ili kukwepa adhabu ya moto.
was to escape the fiery punishment.
Utakaposhindwa kuiabudu,
Because if you fail to worship, you will encounter burning.
moto utakukabili. Sijui wewe ni kitu gani ambacho kimekufanya umwabudu Mungu wako leo.
I don't know what motivates you to pray your God today.
Sijui ni kwa sababu ya moto ule ambao tumeambiwa utakuwepo, watu watachomwa.
Maybe it's because of the everlasting fire that is to come.
Yawezekana ni shida ulizo nazo,
Probably the problems you are going through.
lakini matatizo yako hayapaswi kuwa kichocheo cha wewe kumwabudu Mungu wako.
But your problems ought not to be motivation for you to worship your God.
Unapaswa mwabudu kutoka moyoni.
You ought to worship your God from your heart.
Milio yote ikasikika ikalia.
All the sounds were heard.
To make the story short,
Kufupisha kisa hiki.
watu wakaanguka,
So people bowed down.
lakini walionekana vijana watatu
But there were seen only three young men
ambao hawakusujudia.
who did not worship.
Bwana Yesu asifiwe. Nao walikuwa ni Shadrach, Meshach na Abednego.
Praise God. And these were Shadrach, Meshach, and Abednego.
Na walipofuatwa mara ya kwanza na mara ya pili, bado waliendelea kusimamia msimamo wao kwamba hatuwezi kumwabudu sanamu ambayo umeiweka.
And while they were called over and over, they refused to worship the image.
Ninawaza kwamba watoto hao katika utoto wao walikuwa na fundisho la kwamba msujudie Mungu peke yake.
I am convinced that while they were young, they were taught to worship God only.
Hivyo wakasimama imara.
So therefore they stood firm.
Wapendwa, tunaitwa kusimama imara katika wakati huu wa mwisho,
Friends, we are called to stand firm.
wakati ambapo dunia inapiga kelele tu mwabudu shetani.
While the world is calling us to worship the evil one,
Ukisikiliza miziki ya kidunia,
listening to the worldly music,
nyimbo zinazoimbwa,
the songs they sing, the messages they convey
jumbe zilizomo zinatutaka tuweze kumwabudu shetani.
are calling us to worship the devil.
Lakini wapendwa, tunahitaji kusimama.
But friends, we ought to stand.
Ndio maana somo langu la leo nikalipa kichwa kinachosema tumeitwa kusimama.
That's why the subject of today is entitled Called to Stand.
Ni mara ngapi tunamwabudu shetani
How many times do we worship Satan?
kwa sababu ya shida zetu tulizo nazo?
Because of the problems we have.
Mchana wa leo Bwana anasema
This afternoon, the Lord says,
mwabudu Mungu peke yako.
worship the Lord alone.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Wewe unapitia changamoto,
Either you're going through challenges,
wewe unapitia vitisho
maybe it is any problem.
kama vijana wale watatu,
As the three young men, please stand for the Lord.
endelea kusimama na Bwana. Mwabudu Mungu peke yake.
Worship God alone.
Yawezekana ni mwanafunzi, kwa sababu ya mivuto mbalimbali kule vyuoni,
Probably you are a student.
Because of the influences at the university, maybe at the societies you are living.
ama katika jamii unayoishi na marafiki zako, endelea kumwabudu Mungu wako.
Keep worshiping God.
Msimamie Mungu peke yake.
Stand firm for God only.
Na Bwana ameahidi hata mwacha mtu yeyote yule.
And God will never forget you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tumeitwa kusimama.
We are called to stand.
Wapendwa, jaribio la mwisho katika kufunga historia ya ulimwengu litakuwa jaribu la kusimama.
Friends, the last test is the test of standing.
Kusimama upande wa Mungu
Standing firm to God or at the side of the Satan.
au upande wa shetani. Mchana wa leo nikupendekezee kusimama upande wa Bwana.
This afternoon, may I implore you that is stand at the side of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo
Katika mwamba, mwamba Kristo pekee,
ndipo
ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Ikiwa ni haja yako unasema, Bwana nisaidie kuweza kusimama katika wakati huu wa mwisho.
If you would like to say, God, help me to stand firm at this end of days, please stand.
Simama, simama. Tunapoimba beti la mwisho na chorus.
Stand on your feet as we are singing the last stanza in chorus.
Itetee kweli itadumu, ijapo kawia itashinda, mwambani pekee pana raha yaishapo tufani.
Pekee
Tusimame,
tusimame
imara
katika
katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee, pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Kristo tutasimama
Bwana asifiwe.
Praise God.
Tukwenda kuomba.
Shall we pray?
Tunakwenda kuomba,
As we are going to pray,
na wewe omba.
pray as well.
Moyoni mwako mwambie Yesu lilo hitaji la moyo wako,
Pray deep, pray deep down in your heart.
lakini zaidi sana likiwa ni hitaji la wewe kusimama katika nyakati za mwisho.
Tell God what is your demand, but far above to stand firm at this later end of days.
Kijana, mwambie Yesu akuwezeshe kusimama.
Young man, tell Jesus to help you to stand firm.
Mama, mwambie Yesu akuwezeshe kusimama.
Please, mother, tell God to make you stand firm.
Baba, vivyo hivyo.
And father, the same.
Lakini na watoto vivyo hivyo.
But the children, the same.
Basi tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu wa mbinguni uliyetukuka sana,
Our dear Heavenly Father, exalted so high,
jina lako litukuzwe sana.
may your name be glorified.
Asante kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo
Thank you for your wonderful word this morning and this very afternoon.
na mchana huu Bwana. Tumejifunza kwamba tunahitaji nguvu zako tuweze kusimama.
We have learned that we need your powers that we may enable us to stand.
Nawe umetuita tuweze kusimama
And you have called us to stand.
katikati ya ulimwengu ambao umejawa na vishawishi vingi vya kutuangusha sisi tusiweze kusimama.
Amidst our world that is enticing us not to stand,
Bwana, tuwezeshe kusimama.
please help us to stand.
Shetani anatujaribu ili tuweze kuanguka, lakini Bwana tuwezeshe kusimama.
The devil is tempting us that we may fall, but God enable us to stand.
Bwana, asante maana umetuwezesha kusimama.
Thank God for you have enabled us to stand.
Asante kwa sababu umetuwezesha kusimama.
Thank you for you have enabled us to stand firm.
Asante kwa sababu baba yule umempatia nguvu hizo.
Thank God for you have enabled that father.
Asante kwa sababu familia fulani Umeipatia nguvu ya kusimama
Thank you that you have enabled a certain family to stand,
ili waweze kusimama kukuabudu wewe Mungu wa mbinguni.
that they may stand to worship you, the only true God.
Asante kwa ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu
Thank you for the infilling of the Holy Spirit in our life, that we may be able to stand.
ili tuweze kusimama. Lakini mwisho wa kusimama huku
But at the end of our standing,
tunahitaji kukuona wewe unaporudi mara ya pili.
we would like to see your face when you come again.
Wewe ambaye ndiye tumaini letu,
You who is our hope,
wewe ambaye tunakungoja,
you whom we are waiting,
sisi na wake zetu,
us and our wives,
sisi na familia zetu.
us and our family.
Asante kwa sababu umejibu na umetenda.
Thank you for you have answered and made it.
Maombi yote katika jina la Yesu Kristo, amina.
So we pray in the name of Jesus. Amen.
Amen. Bwana awabariki.
May God bless you.